Katika ulimwengu wa simulizi zinaishi, upo ujumbe ambao unakutaka uliye mjini urudi nyumbani kumsalimia mama. Ujumbe ambao umeandikwa na Omar Zongo na kutiwa nakshi kwa sauti makini. Mimi naitwa Ipyana Suleiman. Sauti hii unayoisikia inakusimulia kilichoandikwa na A Man from Free Zone, ambaye ni yatima asiye na baba wala mama, mwenye machungu ya kumbukumbu kila atazamapo picha za wazazi wake, mwenye tamaa ya kuzungumza na mama, kumwambia anampenda na kushauriana na baba jinsi dunia inavyokwenda. Leo sauti yangu imebeba dhamira ya kukukumbusha urudi kwa mama, na usiseme hakuna sababu ya msingi ya kwenda kumsalimia mama. Ukifanyacho kinakupa riziki, mafanikio na utajiri, lakini vitu hivyo ni vichungu siku utakapokuwa huwaoni wazazi wako, siku watakapokuwa mbali na upeo wa macho yako, siku na wewe utakapokuwa yatima. Rudi kwa mama brother. Nenda kamwambie unampenda sana, kaseme naye yote ya kwako na umsikilize yote ya kwake. Hakikisha anafarijika kwa uwepo wako. Usitoe hata dakika akahisi upweke, akahisi umemtenga kwa kuzipa thamani kazi zako au watu wako wengine ulionao, ambao wewe pengine huku mjini unawaita ndio kampani yako. Kumbuka wao wanakuona wa muhimu, mwenye nguvu na wa thamani kwa sababu ya juhudi za wazazi wako. Nadhani utakuwa umenielewa. Unajua wazazi walikesha na wewe ulipokuwa ukiwasumbua ukilia usiku kucha, enzi zile za uchanga wako. Walihakikisha unanyamaza haraka pindi uliponyanyua kinywa chako kulia kwa nguvu. Muogope Mungu dada yangu, na leo urudi kwa mama. Mwenzako aliyeandika ujumbe huu anatamani sana ule muda wa kutafuta walau namba ya mama kwenye simu yake, apige tu amsalimie, mama nimekumiss, lakini kwenye simu yake haipo. Ameifuta. Ndiyo, ameifuta tangu alipotoka kuweka dongo la mwisho kwenye nyumba yake ya milele. Rudi nyumbani leo. Kama haiwezekani, panga hata kesho, maana baba na mama wanakusubiri. Nafsi zao zinatafakari umauti. Wanaona namna umri wao unavyokwenda mbele. Hisia zao ni kwamba wanakaribia kufa hivi. Nenda leo, utawafariji na kuwaondoa hofu walionayo. Watajiona wenye nguvu na wana sababu za kuendelea kuishi. Kuna watu hii leo wanajuta, maana wazazi wao walivyokuwepo hawakuwahi kupata nafasi hata kidogo ya kuwakumbatia na kuwabusu kwa upendo. Na leo hii wanaumia huku wakitamani siku zirudi nyuma, wazazi wao wawe hai tena, wawakumbatie, kisha wawabusu, wawaonyeshe upendo, wawaambie jinsi wanavyopenda sana. Inasikitisha. Inasikitisha kwa sababu hawawezi tena kufanya hivyo. Na ndiyo maana leo nakwambia, rudi kwa mama ndugu yangu. Ukifika kule utamkuta na baba. Wape ruhusa wakutume kama watapenda. Waambie wasiogope, maana kwao hujawahi kukua. Si unajua mtoto kwa mama hakui. Cheo chako, kazi yako, pesa zako, vyote viache getini. Ingia kwenu ukiwa mtoto mdogo kabisa. Kingine, waazime sikio lako, waambie nini shida, na pia wangependa wakuone vipi kwenye maisha yao yote yaliyobaki. Wakikuambia, fanyia kazi mawazo yao. Naamini watahisi ni wenye kuheshimiwa sana na wewe. Sauti yangu nahisi imekauka na inahitaji pumziko, hivyo naomba niishie hapa. Niishie hapa kwa kukwambia kuwa A Man from the Free Zone ameandika ujumbe huu akiwa na sababu muhimu. Sababu yenyewe ni ukiwa alionao, ukiwa wa kukosa kabisa watu wa kuwalipa fadhila ya kumzaa, kumlea na kumuongoza enzi zote za utoto wake. Anamalizia kwa dua akisema, Mungu awasamehe wazazi wetu wote waliotangulia mbele ya haki na awape afya njema walio hai pia, ili tuendelee kuchuma upendo halisi na mwongozo uliokuwa thabiti. Mwisho namaliza na nukuu yake asemayo, hofu, wasiwasi na mashaka nilionayo nadhani vinanipa sababu niseme kumbe hata jasiri kuna vitu anaviogopa. Endelea kuwa mdau wetu muhimu kunufaika na tenzi, tamthilia na riwaya za kusisimua kupitia Simulizi Zinaishi. Mimi naitwa Ipyana Suleiman.